Rais wetu anawasalimia sana, na kwa kweli nilisema serikali yake tungeiita kwa Kisukuma tungesema ni Jidula Mabambasi. Imeweza kutindua pale palipo pagumu na kupata suluhisho la maji. Imefanyika huku Longido, imefanyika kule Orkesumet, wapi pale Simanjiro, imefanyika hivyo Same Mwanga, Same Korogwe, imefanyika hivyo Mara na maeneo mengine. Serikali inayowapa majawabu ya matatizo wananchi wake. Majawabu. Ninyi ni sehemu ya mifano hiyo. Siku ile mliniambia moja ya shida kubwa sana hapa ni maji. Na tangia hapo tumehangaika hangaika na kutafuta suluhisho la jambo hili la maji. Lakini alipoingia Daktari Samia Suluhu Hassan alimwelekeza Mheshimiwa Waziri wa Maji ambaye atasema baadaye, akamwambia tafuta maji kwenye chanzo chochote bila kujali gharama. Lazima Longido apate maji, kwa sababu mnajua jitihada zile zingine zote zilikuwa zinagonga mwamba. Kila mkijaribisha inashindikana, kila mkijaribisha inashindikana. Daktari Samia Suluhu Hassan akasema tafuta chanzo popote bila kuzingatia kwamba ni mbali kiasi gani. Ndio maana kazi hii imefanyika. Kwa hiyo tunzeni miundombinu ile, watu wasikate mabomba. Mkikata mabomba, unajua kuna wakati mvua zikinyesha tunasahau kama tunapata shida tena baadaye. Wakati wa mvua watu wanakata mabomba, pakija pakakauka, na mnaona mahitaji yako maeneo mbalimbali, itakuwa sio vizuri turudi tuanze kutafuta mabomba mengine wakati tulishapeleka mabomba eti yamekatwa. Tusikate mabomba.